Hatimaye star wa mziki wa Bongo Flava Lady Jaydee pamoja na mtangazaji maarufu wa Tanzania, hapa namzungumzia Gardner, kurudiana. E bwana, mambo vipi Tanzania, pamoja na mtu wangu wa nguvu kokote kule ulipo. I hope utakuwa uko poa zaidi na unaendelea kuzienjoy story zetu pamoja na habari zote ambazo tunaziweka hapa kwa ajili yako wewe. Sasa ili uweze kuzipata habari zetu kiurahisi zaidi kabisa, tafadhali hakikisha umeweza kusubscribe katika chaneli yetu. Subscribe sasa kwa kuyabonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii, yani subscribe, alafu itakuja kengele ufanye kuibonyeza pia. Nitakayesimamia mchongo mzima huu hapa, mimi ni Patrick Temba aka Pari G. Unaweza kanicheki Instagram @party_temba. E bwana, siku zote kuna usemi usemao penzi la kweli halifi, na hivi ndivyo inavyoonekana kwa macelebrity wawili wa Bongo Tanzania. Hapa namuongelea mtangazaji wa radio ya Clouds FM Gardner G Habash almaarufu kama Captain, pamoja na mwanamuziki mahiri kabisa wa kike hapa Bongo, namzungumzia Judith Wambura Mbibo. Ukimwita Jide au Lady Jaydee utakuwa uko sahihi zaidi, ambapo Gardner alilazimika kufunguka juu ya kurudiana kwao. Kwa wale ambao walikuwa hawajui, wache nitumie nafasi hii kuwajuza ni kwamba miaka 5 sasa imepita tangu Gardner na Lady Jaydee kutengana. Tangu mwaka 2014 wawili hao walitengana na kila mmoja kufanya mambo yake kwa kile ambacho hakikuwekwa wazi. Baada ya miaka yote hiyo kupita sasa, lakini bado vyanzo vya habari mbalimbali pamoja na mtandaoni na mashabiki wanadai kuwa bado Gardner anadaiwa kuwa na homa ya kushindwa kabisa kumsahau Jide aliyedumu naye kwenye ndoa kwa zaidi ya miaka 10. E bwana, sasa siri imefichuka. Siri hiyo imefichuka hivi karibuni baada ya mtangazaji huyo mahiri wa Clouds Media Group kuposti picha ya kitambo kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa na mwanamuziki huyo Lady Jaydee huko nchini Kenya wakati wakiwa katika sherehe za utoaji wa tuzo ya Kisima. Yaani hapa anamaanisha Gardner aliposti picha yao katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram akiwaga na Lady Jaydee kipindi hicho kwenye mahusiano, ambapo picha hiyo ilionyesha wakiwa katika tuzo hizo za miaka hiyo, na Jide alitoa tuzo ya mwanamuziki bora wa kike wa Afrika ya Mashariki. Sasa baada ya Gardner kuposti picha hiyo, ndipo wakaibuka watu wa karibu wa jamaa huyo wakithibitisha kwamba bado Jide hajamtoka jamaa huyo kwenye hisia zake na ni kwamba anamisi kinoma noma. Sasa baadhi ya mashabiki wa mastaa hao wakubwa nchini walikwenda mbali zaidi na kuhisi kuwa huenda wawili hao wako njiani kurudiana au la, wamekwisha rudiana kimya kimya, alafu wanataka kutuletea mchezo mchezo. Kwani inajulikana kuwa wawili wakiachana tena kwa mbwembwe ni vigumu sana kupostiana bila sababu maalum. Mashabiki wengine waliomba chonde chonde warudiane, kwani ni miongoni mwa kapo bora kabisa kuwahi kutokea hapa Bongo na kuwa mfano wa kuigwa kwenye jamii. Kufuatia hisia hizo, gazeti moja hapa Tanzania lilijipa assignment ya kumtafuta Gardner ili kung'amua kinachohisiwa na mashabiki, ndipo wakafunguka juu ya ishu ya kurudiana kwao. Katika mazungumzo na gazeti hilo, Gardner alianza kuzungumzia picha hiyo aliyoiweka kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, ambapo ndiyo chanzo cha kuzuka kwa maswali lukuki. Gardner aliliambia gazeti kuwa anashangaa kwa nini watu waliona ni kitu cha ajabu, kwa sababu ukweli ulio wazi ni kwamba hajawahi kuacha kumkumbuka wala hajawahi kumsahau mtalaka wake huyo. Labda niseme wazi kwamba mimi sijawahi kumsahau Lady Jaydee. Ndiyo maana mtu akiniambia nimemkumbuka, ninashangaa kwa sababu mtu unayemkumbuka ndiyo yule uliyemsahau. Lakini kwangu yeye Jide sijamsahau hata kidogo, yupo siku zote akilini mwangu, alisema Gardner anaendesha kipindi cha Jahazi Clouds FM. Dalili za kurudiana sasa. Alipoulizwa kama kuposti picha huko kunaashiria dalili za kurudiana na kurejea katika ndoa yao upya, Gardner aliangua kicheko kikubwa na kusema anafurahishwa sana na jambo hilo, lakini kwa sasa angeomba liachwe hivyo hivyo. Hilo la kurudiana kwa kweli naomba tuliache kwanza na tuliache hivyo hivyo tu, alisema Gardner, alafu akacheka kinoma noma. Ngoja nikupe story fupi sasa kuhusiana na Gardner pamoja na Jide kwa wale ambao walikuwa hawamjui vizuri. Gardner na Jide walifunga ndoa Mei 14, 2005, lakini hawakubarikiwa kupata mtoto baada ya mvutano wa muda mrefu. Wawili hao walifikia hatua ya kufikishana katika mahakama ya mwanzo ya Manzese jijini Dar es Salaam na kuamua kuvunja rasmi ndoa yao ya Kikristo na kila mmoja kuchukua hati yake na talaka Agasti 2014.
Baada ya hapo mwaka 2016 Jide alimtambulisha mpenzi wake mpya wa kumrithi Gardner ambaye ni mwanamuziki aitwaye Spice, raia wa Nigeria. Lakini kwa upande wa Gardner hajawahi kumtambulisha mrithi rasmi wa Jide zaidi ya tetesi za hapa na pale ambazo huwa hazithibitishwi. Sasa tukirudi kwenye stori yetu ni kwamba maswali mengi yamebaki vichwani mwa watu na dalili nyingi za wawili hawa kurudiana zikiwa ziko wazi kabisa. Tumejaribu kutafuta mawasiliano na Lady Jaydee juu ya hili lakini bwana hakupokea simu. Sasa mtazamaji wangu, wewe hebu niambie una lipi la kusema juu ya hili kati ya Gardner pamoja na Jide kurudiana. Sasa je, wewe unapenda warudiane au kila mtu aendelee kuishi na maisha yake? Niandikie komenti yako hapo chini na mimi nitaisoma. Kumbuka niliyesimamia mchongo mzima niliyekuletea habari hii, mimi ni Patrick Temba, Pari G kutoka Limo Media. Check me out Instagram @pati_temba. Thanks for watching. Limo Media, together everywhere.